Kutoka AyoTV na millardayo.com, karibu katika uchambuzi wa magazeti leo siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 3 2017. Mimi ni David King. Tuzipitie taarifa zote kubwa ambazo zimemake headlines leo hii kwenye magazeti ya Tanzania, kuanzia magazeti ya hard news, michezo mpaka udaku. Gazeti Mwananchi ukurasa mbele limeandika vigogo 11 kuenguliwa mabadiliko ya CCM, Tundu Lissu Masha wataka kujumuishwa kesi ya uchaguzi TLS, siku 14 ngumu kwa serikali ya Zanzibar, wakazi waeleza sababu ya matukio ya ajabu Mbeya, mfanyabiashara aliyejiua Dodoma alivyomuaga mke wake. Moja kwa moja tukianza kupitia kiundani gazeti hili Mwananchi ukurasa wa 4 ambapo imepewa nafasi ya habari kubwa. Wakati mabadiliko ya katiba yatawaengua vigogo 11 katika uongozi CCM walio na kofia zaidi ya moja, hatma ya idadi kama hiyo ya wanachama wanaodaiwa kukisaliti chama hicho pia wakati wa uchaguzi mkuu uliopita itajulikana kesho. CCM itatarajia kupitisha mabadiliko makubwa ya katiba ambayo yatapunguza idadi ya wajumbe katika vikao vya juu na pia kupunguza kofia za uongozi kwa wanachama wenye cheo ndani ya chama, lakini pia ubunge na serikalini. Mabadiliko hayo pia yalipendekezwa na halmashauri kuu ya CCM iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam Disemba 13 mwaka jana. Mabadiliko hayo yalitangazwa kwenye vyombo vya habari na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM aliyemaliza muda wake Nape Nnauye, na kwamba muundo wa chama umebadilika na mwanachama atatakiwa kuwa na nafasi moja tu ya uongozi wa kazi za muda wote kama ilivyounganishwa ama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la 2012 kifungu cha 22 na 23. Nape alizitaja nafasi hizo kuwa ni mwenyekiti wa tawi, kijiji au mtaa, kata, wadi, jimbo, wilaya na mkoa. Wengine ni makatibu wa halmashauri kuu wa ngazi zote na mbunge pamoja na mwakilishi wa diwani. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Mwananchi. Kwenye ukurasa wa pili, nafasi ambayo imeandikwa katika gazeti hili ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili ni siku 14 kwa serikali ya Zanzibar. Hatua ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kutoa siku 14 kwa shirika la umeme Tanzania upande wa Zanzibar ZECO na taasisi za serikali kuhakikisha wanalipa madeni yao ya umeme, la sivyo watakatiwa umeme, vitaipa wakati mgumu serikali ya mapinduzi Zanzibar. Jana kaimu mkurugenzi mkuu wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka aliwaambia waandishi wa habari kwamba shirika lake linaidai serikali jumla shilingi bilioni 275. Na katika kiasi hicho ZECO inadaiwa shilingi bilioni 127 ambacho ni sawa na asilimia 15 ya bajeti ya serikali ya Zanzibar na ambayo ni ya mwaka 2016 2017 ya zaidi shilingi bilioni 841. Pia kiasi hicho ni kikubwa karibu mara nne ya kile kilichotengwa katika bajeti hiyo kwa ajili ya mikopo ya ndani ambacho ni shilingi bilioni 33. Hali inaonyesha kwamba ZECO na SMZ pia watalazimika kuandaa mpango mkakati wa kulipa deni hilo ambao utamaanisha kujifunga mkanda ili kulimaliza. Ukurasa wa tatu kwenye gazeti Mwananchi pia taarifa ambayo imeandikwa ni kuhusiana na Tundu Lissu, Masha wataka kujumuishwa kesi ya TLS. Wanasheria wawili wa jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu na Lawrence Masha, wamesema wataiomba mahakama kuwajumuisha kama wadaiwa katika kesi za kupinga uchaguzi wa viongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS walizodai zimefunguliwa jijini Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Lissu ambaye ni mbunge wa Chadema na Masha ambaye pia ni mwanachama wa chama hicho na waziri wa mambo ya ndani wa zamani wamedai kwamba kesi hizo mbili zimefunguliwa mahakama kuu na Godfrey Wasonga mjini Dodoma na Onesmo Mpinzile jijini Dar es Salaam wakitaka uchaguzi huo uzuiliwe. Mawakili hao wamewahi kupambana katika kesi mbili tofauti zilizohusu vyama vya CCM na Chadema. Wasonga aliwahi kupambana na Lissu katika kesi iliyofunguliwa na wanachama wawili wa CCM mjini Dodoma waliopinga ushindi wa mbunge huyo wa Singida Mashariki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Wakati Mpinzile pia alipambana na mwanasheria huyo wa Chadema aliyekuwa akimtetea mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali ambaye amehukumiwa miezi 6. Hata hivyo, Wasonga alisema jana kwamba hajafungua kesi hiyo ila anakusudia kufanya hivyo. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo kwenye gazeti Mwananchi ukurasa wa 3. Kwenye ukurasa wa 5 gazeti hili limeandika wakazi waeleza sababu za matukio ya ajabu Mbeya. Wakazi jijini hapa wakiwemo wasomi, wafanyabiashara na viongozi wastaafu wamesema ubinafsi, uchu wa madaraka na mwingiliano wa watu kutoka nje ya mkoa wa Mbeya pia ni baadhi ya sababu za kuwapo utitiri wa dini na matukio yasiyo ya kawaida. Matukio yaliyotawala mkoani Mbeya na ambayo pia gazeti hili jana iliyataja ni pamoja na mauaji ya kutisha, kuzika jeneza tupu, kufukua makaburi, kushuna ngozi binadamu, kuua kwa kupiga nondo kisogoni na imani za kishirikina za kila aina. Takwimu zinaonyesha kwamba Mbeya ina madhehebu mengi hasa ya dini za Kikristo yanayofikia 450 ikiwa inashika nafasi ya pili barani Afrika baada ya jiji la Lagos, Nigeria.
Akitoa maoni yake kuhusu wingi wa dini hizo, mwenyekiti wa wazee wa jiji la Mbeya anaitwa Isakwisa Mwambulukutu alisema pamoja na kuwapo kwa watu wengi wenye imani, wingi wa dini pia umesababishwa na watu wenye uchu wa vyeo au utajiri. Mwambulukutu ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya alisema tamaa ya ama madaraka au fedha imesababisha kuwapo kwa madhehebu ya kifamilia ambayo humfanya baba kuwa askofu na mkewe kuwa mtunza fedha. Huku kuhusu matukio mengine mabaya yaliyotikisa mkoa, Mwambulukutu alisema mengi yanatokea kutokana na imani za kishirikina. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo kwenye gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Nipashe lenyewe kurasa mbele limeandika aliyemchinja mke wa askari anaswa asakwa Dar es Salaam, Lissu anunua kesi nzito, mapya yafichuka kifo cha milionea wa viroba Profesa Mwandosya aibuka hatimaye. Nikisoma kiundani taarifa ya aliyemchinja mke wa askari Dar es Salaam ambayo iko ukurasa wa 8. Taarifa inasema jeshi la polisi limeanza uchunguzi kuhusiana na kuwatafuta waliohusika kufanikisha mauaji ya kinyama ya Samira Masudi miaka 34 ambaye ni mke wa mwanajeshi wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Samira aliuawa nyumbani kwake eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam na kisha mwili wa marehemu kukutwa ukiwa kwenye chombo kikubwa cha kuwekea maji cha namna ya beseni. Akizungumza na Nipashe jana, kamanda mkoa wa polisi Kinondoni SAP Susan Kaganda alisema mwili wa Samira ulikutwa Jumanne wiki hii baada ya taarifa kupatikana kutoka kwa ndugu wa marehemu ambaye pia ni mke wa mwanajeshi wa JWTZ, jina limehifadhiwa. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo kwenye gazeti Nipashe. Mapya ibuka kifo cha bilionea wa viroba wakati mwili wa bilionea mfanyabiashara maarufu wa vinywaji Festo Mselia miaka 58 ukitarajiwa kuzikwa kesho katika kijiji cha Umbwe Unana mkoani Kilimanjaro. Mambo mapya yameibuka kuhusiana na kifo chake kinachodaiwa kutokana na kujipiga risasi. Mambo mapya yaliyoibuka yakihusishwa na chanzo cha kifo hicho ni pamoja na usumbufu aliopata polisi, kutuma ujumbe wa kumwaga mkewe na kumpigia simu mdogo wake mara 9 bila kupokewa muda mfupi kabla ya umauti kumfika. Akizungumza na Nipashe jana, mdogo wa marehemu huyo Anthony Mselia alisema mwili wa marehemu baada ya kufanyia uchunguzi umekutwa na matundu matatu ya risasi kwenye maeneo ya chini ya kidevu. Mazingira yanaonyesha kwamba brother, yani kaka, hajauliwa na mtu, yani sielewi ni kitu gani kilichomsibu, lakini kulikuwa na taharuki kuhusiana na swala la pombe kali aina za viroba, lakini hakuna kitu alichowahi kuniambia zaidi ya kulalamikia swala hilo. Tangu siku ya kwanza alipokamatwa Machi 3 mwaka huu, alinipigia simu na kuniambia kwamba serikali haioni namna yoyote ya kuongeza muda, na hii ilitokana na kwamba alikuwa na mzigo mkubwa wa bidhaa hiyo katika store yake zaidi ya 3 tofauti wenye thamani ya shilingi bilioni 1, na viroba ndivyo vilikuwa na mzunguko mkubwa wa biashara yake na ndicho kilichokuwa kimekamatwa. Akisimulia zaidi mdogo wa marehemu alisema kaka yake aliwapeleka polisi zaidi ya store 3, na alisema kwamba kabla ya kaka yake hajafikia uamuzi huo Machi 7, yeye alifika nyumbani kwake na kuamua kumwaga kwamba anasafiri kwenda Moshi. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo kwenye gazeti Nipashe. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5 gazeti Nipashe limeandika Mwandosya aibukia kijijini baada ya kimya kirefu cha tangu mwishoni mwa mwaka 2015. Waziri mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Profesa Mark Mwandosya amezungumza kutoka kijijini kwake katika halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya. Katika salamu zake alizozitoa jana, Profesa Mwandosya alitaka vyuo vikuu na taasisi za sayansi na teknolojia kurekebisha uwiano ulio hasi katika usaili wa wanafunzi wa kike katika fani na masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hisabati. Katika salamu hizo, Profesa Mwandosya ambaye alikuwa mmoja wa watiania 40 wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2015, pia alipendekeza juhudi za kuhamasisha wanawake kupenda masomo ya sayansi zihusishe wahadhiri. Alisema wahadhiri hao wanapaswa kutembelea shule za sekondari na kufanya mazungumzo na walimu na wanafunzi wa kike. Profesa Mwandosya pia alisema mafunzo hayo yalilenga katika kufafanua misingi na nguzo za sayansi na hisabati na kuwashawishi wanafunzi hasa wa kike kutoogopa kuchukua michepuo yenye masomo ya sayansi na hisabati. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo kwenye gazeti Nipashe. Gazeti Mtanzania lenyewe limeandika Dr. Shein Zanzibar, tukikatia umeme tutatumia vibatari. Israel yapiga marufuku adhana misikitini. Trump aionya EAC usitishaji nguo za mitumba. Na wanasheria pia nchini wavurugana, maskofu watoa waraka mzito. Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT imetoa waraka uliojumuisha mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwataka viongozi kutenda haki, kutokuwa na upendeleo, kuheshimu katiba na sheria za nchi. Lakini pia jumuiya hiyo imewataka Watanzania kwa ujumla kuliombea taifa na viongozi wake ili wawe walinzi wa katiba na sheria za nchi kama walivyoapa.
Waraka huo uliosambazwa jana kwenye vyombo vya habari ukiwa umetiwa saini na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Frederick Shoo na Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania KT Dr. Jacob Chemeledia. Wengine ni Askofu Mkuu wa Kanisa la Moravian Tanzania KMT Dr. Isaac Nikodemo na Askofu Mkuu wa Kanisa la African Inland Church in Tanzania AICT Silas Kezabuki. Taarifa hii kwenye ukurasa wa 4 inaendelea kwa kusema na waheshimu na kuwa walinzi wa katiba na sheria za nchi kama walivyoapa, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Na CCT pia ilieleza pia kusikitishwa na vitendo vya ujambazi na matumizi ya silaha katika jamii na kukemea matukio ya ukatili na yale ya watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo kwenye gazeti Mtanzania. Ukurasa mbele kwenye gazeti la Habari Leo limeandika CCM matumbo moto Dodoma, Lema kutoa ya moyoni leo. Taarifa hii nikisoma kiundani inasema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema leo anatarajiwa kuhutubia wananchi wa jiji la Arusha na vitongoji vyake katika uwanja wa shule ya msingi Ngarenaro baada ya kuachiwa kwa dhamana ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Lema alikaa gerezani kwa zaidi ya miezi 4, aliachiwa Machi 3 mwaka huu na Jaji Fatuma Magimbi na wadhamini wawili waliosaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Gari la matangazo lililokuwa likipita kila kona ya jiji la Arusha na kutangaza kuwepo kwa mkutano huo na kuhamasisha wananchi wa jiji la Arusha kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mkutano huo bila kukosa, kwani mbunge huyo ana ujumbe mzito kwa ajili yao. Hata hivyo, si mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Amani Gulagwa wala Lema mwenyewe aliyekuwa tayari kueleza ajenda ya mkutano huo, kwani simu zao za kiganjani zilikuwa zikiita bila kupokelewa. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo kwenye gazeti Habari Leo. Kurasa mbele kwenye gazeti la Uhuru limeandika hizi ndizo sababu za kung'atuka Bulembo, polisi yapiga marufuku sungusungu kukamata bodaboda, TANESCO ya chechamaa yatoa siku 14 kwa wadaiwa sugu kulipa madeni, familia ya mjia juu Gwajima. Nikisoma kiundani taarifa ya Gwajima, familia ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima imeibuka na kudai kwamba itajitokeza hadharani kuyaanika mengi ya askofu ambaye Watanzania bado hawajayajua. Aidha, imeeleza kwamba Gwajima hana uwezo wa kufufua watu wala kiumbe chochote hata jamii ya panya, hivyo kumtaka aache kudanganya umma. Akizungumza na waandishi habari jijini Dar es Salaam, Metusela Gwajima ambaye ni kaka wa Askofu Gwajima alisema ni lazima mdogo wake huyo ajifunze kuwa mtiifu kwa serikali na mamlaka zake, kwani sio vema kila kukicha kuvutana na vyombo vya dola na mamlaka zilizowekwa. Unaweza kuendelea kuisoma pia taarifa hiyo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti Tanzania Daima lenyewe kurasa mbele limeandika RC Makonda azua balaa jipya, bila cheti cha kuzaliwa marufuku kufanya mtihani darasa la 4 la 7. Wema Sepetu amgeuzia kibao wa bunge CCM kumjadili kwenye kikao na JPM Dodoma. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo imeandikwa Lissu nitaomba kuwa sehemu ya kesi TLS. TANESCO yaipa Zanzibar wiki 2. Godbless Lema kunguruma Arusha leo. Shule 11 zafungwa kwa kukosa vyoo. Zanaco watua Dar es Salaam. Taarifa zote hizo pia zipo kwenye gazeti Tanzania Daima, unaweza kuendelea kuzisoma. Majira lenye ukurasa mbele limeandika Lissu avunja ukimya uchaguzi mkuu TLS, adai kushangazwa na matamko amvaa Dr. Makembe, Askofu Gwajima arushiwa kombora, ndugu yake mtolea uvivu ahoji kuandamwa Makonda, Bulembo awaga wajumbe jumuiya ya wazazi CCM, wanafunzi Kilimanjaro waenda shule wakiwa wamelewa pombe, lakini pia mwalimu anaswa na maboksi pombe za viroba. Hilo ni gazeti Majira lenyewe limeandika hivyo. Na tukipitia gazeti la Udaku leo ni tuko na gazeti la Ijumaa ambalo kwenye ukurasa wa mbele limeandika taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo mbele, lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma gazeti Ijumaa liko na taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo nyuma. Tukimaliza uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya michezo, ukurasa mbele gazeti Bingwa limeandikwa full mzuka, matajiri walipa madeni wakoleza ari ya ushindi Yanga, pointi 9 za kanda ya Ziwa, Simba waipiga Yanga bao la kisigino. Lakini pia Verratti kumrithi Carrick Manchester United, miujiza Baka. Ni kuhusiana na ushindi wake wa juzi kwenye mechi kati yake na PSG. Chamberlain, Ozil, Sanchez bye bye. Taarifa hii imeandikwa kwenye gazeti Bingwa. Ukurasa nyuma gazeti hili limeandika mmetisha mastaa duniani waipa big up Baka kwa muujiza wao. Huyu Aubameyang ni shida sasa. Zlatan atawacha mshahara mnono. Taarifa hii imeandikwa katika staili ya swali. Lakini pia Gerrard amkumbuka mshikaji wake Alonso. Hummels, Arsenal wajilaumu wenyewe. Griezmann apigwa faini kisa kushangilia. Hilo ni gazeti Bingwa. Lakini pia gazeti Champion ukurasa mbele limeandika Chirwa avunja rekodi ya Yanga, Yanga ngoma andika barua usepe, Beki Simba asema Chirwa ni hatari. Zanaco FC yatua Dar es Salaam yapata pigo. Dalali akinukisha Simba SC kisa Azam TV, viongozi Simba wamtimua klabuni. Hatimaye Alikiba Diamond wafanya kolabo. Taarifa hii imeandikwa kwenye gazeti Champion, unaweza kuendelea kuisoma ndani. Ukurasa wa nyuma gazeti Champion pia limeandikwa moyo chuma, ligi ya mabingwa Ulaya FC Barcelona 6-1 PSG, wakati Cristiano Ronaldo na Gareth Bale wa Real Madrid wakichuniana kwa kutopeana pasi uwanjani. Upande wa pili, ilichokifanya Barcelona pia hakijawahi kutokea, matajiri ya PSG kwa shindwa kuamini. Hilo ni gazeti Champion kwenye ukurasa wa nyuma. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele limeandika wachezaji Yanga sasa washindwe wenyewe, ubishi na jeuri vya iponza Simba, Barcelona kila mtu anasema lake. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti ni nini Baka hata Simba ilishai kufanya. Ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti limeandika Barcelona ilivyofuta deni la PSG ni maajabu. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Naam, na magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzipata taarifa zote hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote kubwa kwa wakati na kwa haraka zaidi. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.